Tinyo, kama kawa fresh, karibu sana bana.
Niambie. Poa, niambie. Ah, nashukuru hapa nyumbani, si unajua.
Hebu tuelezee kwanza safari ya kwenda NBA, experience ya vile ambavyo ulishare na hiyo nafasi, ulisafirishwa na kampuni kama wengine ambavyo wanaona nje, ama ni opportunity? Hata kama kampuni inaweza kukupa kibali cha kusafirisha, lakini lazima upate nafasi kule ya kuweza kushiriki.
Ah, safari ya NBA ilianza kama mwaka 2016 na ilikuwa ni baada ya kukutana na watendaji wa NBA ambao walikuwa wamekuja Tanzania, na walikuja Tanzania kwa ajili ya kuweza kufanya program ambayo ni Junior NBA, ambao ni mpango wa maendeleo ya mchezo wa mpira wa kikapu kwa vijana walio mashuleni kupitia NBA. Na baada ya wao kuja ikawa ni swala ambalo binafsi tu la kujiongeza pamoja na kufanya kazi za kila siku za coverage ambazo tunafanya watu wote kupitia uandishi wa habari na vituo vyetu. Nikawa nimeonyesha nia ya kutaka kufanya nao kazi zaidi. Kwa hiyo nikawa nafanya coverage zao pasipo hata kusafiri, ambao nilikuwa nafanya coverage zao wakienda Rwanda wapi, kwa sababu tu kwamba nilikuwa na passion pia na mchezo wa mpira wa kikapu na ufuatiliaji mzuri wa basketball hususan NBA. Kwa hiyo baada ya pale ikawa imekuja basketball na kwa maana ya NBA Africa, NBA Africa Games South Africa 2017, 2018 ambazo zote ni safiri binafsi mwenyewe. Issue ilikuwa tu ni mimi kupewa accreditation ya kufanya nao kazi na safari ikaanzia hapo. NBA All Star Los Angeles, NBA All Star Charlotte mwaka huu, NBA All Star Chicago, lakini pia nimefanya kazi za Basketball Without Borders ambayo ni maendeleo ya mpira wa kikapu bila mipaka ambayo kwenye nchi mbalimbali Rwanda, Senegal, so Morocco. Kwa hiyo vitu vyote hivyo ni kwenye kupambana tu na kuhakikisha kwamba nahudumia kile ninachokipenda ambacho ni mpira wa kikapu, lakini pia kuendelea kuongeza wigo wa kimahusiano na taasisi mbalimbali.
Okay. Safari hii ulivyopata nafasi ukaenda, kwanza tupe experience ya kile ambacho ulikutana nacho na
Chicago ulikuwa mji mzuri na kikubwa ilikuwa ni tunaongelea Kobe ambayo ilikuwa ni jambo kubwa ni yeye, maanake ilitokea Kobe amefariki tarehe 26 na wiki mbili baadaye ndio ilikuwa shughuli za NBA All Star. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwa sababu wachezaji wengi, mastaa wengi walikuja kwenye mji wa Chicago na kubwa ilikuwa ni Kobe. Kama ulivyoona, walibidi wabadilishe utaratibu wa kawaida, wakawa wanavaa jezi namba 2 namba 24 ambapo timu Giannis walivaa kumwenzi Kobe, timu LeBron walivaa kumwenzi mtoto wa Kobe yule Gigi. Lakini pia ilibidi mchezo uchezwe tofauti, badala ya kota 4 zikachezwa kota 3, afu kota ya 4 zikachukuliwa zile alama nyingi zikaongezewa namba 24 ambayo ndo namba maarufu ya Kobe. Lakini pia ukiachana na hilo, tuzo ya mchezaji bora wa MVP ilienda kwa Kobe, msanii Common, amini iliitwa jina la Kobe ambayo ilienda kwa Kawhi Leonard. Msanii Common alifanya introduction kali sana ambayo ilihusisha safari ya kijana mdogo na namna ambavyo unaweza ukafanikiwa, akahusisha watu wengi wakina Martin Luther King Jr., lakini baadaye akaenda kumaliza kwa kuonyesha namna gani Michael Jordan ambaye yeye ameleta mafanikio kwenye timu ya Chicago Bulls na jiji la Chicago alipopelekea kuzaliwa kwa Kobe ambaye baadaye akawa King wa Los Angeles. Kwa hiyo theme nzima na namna ambavyo walijaribu kumwenzi Kobe ilikuwa ni jambo ambalo la kihistoria kwa ufupi.
sawa, ni issue ambayo inahusisha hadi mastaa mbalimbali kutoka kwenye muziki na sekta nyingine. Kuna Kibongo alituwakilisha na Ommy Dimpoz. Kuna namna yote ya network ambayo ulikuwa unaiona Ommy Dimpoz akitengeneza au wewe hata kujaribu, kwa sababu tulikuwa tunaona ukiwa unafanya interviews hata na wachezaji wa kule unajaribu kuwatajia Tanzania Tanzania. Yaani uelewa huo na connection kati ya Tanzania na kule, either kwenye huo mchezo wa basketball ama muziki au movie au chochote.
Nadhani kwa Ommy bahati nzuri alikuwa na meneja wake ambaye naamini ni mtu anayemsimamia pia kwa upande wa biashara Seven. Kikubwa kwanza kitendo cha yeye kuchukuliwa, hajachukuliwa kama msanii pengine alikuwa anaenda kuperform, amechukuliwa kama influencer. Na kuchukuliwa kama influencer, mantiki yake kubwa ni kuweza kupata ile nafasi kwa kutokana na kila anachokifanya. Kwa hiyo yeye kama msanii Ommy na ukubwa na influence ambayo ilionekana anayo kwa Afrika Mashariki, kwa sababu mwaka jana alienda Vanessa Mdee. Sasa kusema kwamba connection alizichukua, sasa hiyo ni upande wake, kwa sababu kidogo bahati mbaya mimi na yeye shughuli zinatofautiana, lakini kwa namna ambavyo tulipata nafasi ya kuzungumza ilikuwa ni kitu ambacho nadhani alikifanyia kazi, kwa sababu nakumbuka baadhi ya watendaji wa NBA wamenitajia jina lake Na kuweza kumuongelea vizuri. Kwa hiyo kama ameweza kumzungumzia vile, maana yake ni kwamba amefanya kile ambacho alitakiwa kufanya, zaidi tu ya kuwa influencer, amefanya kile ambacho alikuwa anakifanya ambacho ni kikubwa. Lakini pia kwa sababu inakuja Basketball Africa League, nilitajiwa na mmoja wa watendaji wa NBA, wanaangalia namna ya kuweza kufanya naye kazi kwa sababu wamependa namna ambavyo shughuli zake zinafanyika. Lakini pia hata Ommy aliniambia alikuwa anafikiria namna ya kuweza kutunga nyimbo na wasanii wengine, kuweza kukuza tu bara la Afrika utamaduni wake na kuweza kufananisha na hii ligi mpya ya mpira wa kikapu barani Afrika inayokuja. Kwa hiyo kwa maneno hayo naamini kabisa kwamba lazima alijiongeza, lazima alifanya vitu vya ziada zaidi.
Okay, wewe binafsi ambapo ulikuwa ukielezea Tanzania maeneo ya kimichezo kama ulivyokuwa ukipata nafasi na wachezaji.
Na lazima uiongelee. Na mimi huwa na phrase moja huwa nakutana nao, bahati nzuri ni kwamba kila unayekutana naye wengi wanaifahamu Zanzibar. Kwa hiyo ukiwa unaongelea Tanzania, ukimwambia Zanzibar, mimi huwa nawaambia people think about Maldives, lakini ukija Zanzibar, Maldives is overrated. Na huwa sisiti kuzungumzia maeneo mengine. Na nakumbuka nilikuwa Orlando mwaka jana na nikamwambia Mheshimiwa Kigwangalla kwamba angalia, inawezekana mimi nawatajia sana wachezaji wa NBA kuhusiana na Tanzania, lakini kwenye jiji la Orlando ukienda pale Disney kuna vitu vingi sana vinavyohusu bara, I mean, vinavyohusu bara la Afrika, lakini hususan Tanzania. Disney wana vitu vingi wananufaika navyo ambavyo ni vya Kitanzania. Unaanzia kuanzia mlima Kilimanjaro na namna ambavyo wanaotumia kwenye zile safari zao mbalimbali mle ndani, kwa maana kwenye zile center zao ambazo watu wanaenda kwa ajili ya kuenjoy. Au ukienda Epcot ambayo ipo ndani ya Disney, ukiwa mtu kama anasafiri anapanda kwenye vile vifaa kama anasafiri, anapitishwa Serengeti, anapitishwa Kilimanjaro. Lakini pia kuna kitu kinaitwa Kilimanjaro Safari ambao ni watu wanasafiri mle, pametengenezwa kama Serengeti, na ukiwa unapanda mle unaongea lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo Tanzania inafahamika, lakini sisi wenyewe hatujaamua kutake advantage, na ndio maana mara nyingi ukisikia wachezaji wengi najaribu kuwa nawapa Watanzania kuhusiana na uzuri wa Tanzania. Nafanya kazi yangu tu kama mwananchi na mtu ambaye ni mzalendo, napenda nchi yangu, lakini nadhani kama serikali inaweza ikafanya kitu zaidi na tukafika mbali sana kwenye swala la utalii.
Kati ya mastaa wakubwa ambao ulikutana nao alafu either kwenye kumapproach ilikuwa rahisi ama ni ngumu, ni kati gani ambayo either si hatukuona au hatukujua?
Na ni I mean, huyu mwigizaji anaitwa, jina yake alicheza Blood Diamond. Jina yake linanitoka mara kwa mara na haikuwa ngumu, issue tu ilikuwa ni kwamba nilipiga naye picha. Kwa hiyo aliniambia nipige selfie, mimi nikaamua kupiga picha ya kawaida, na Djimon Hounsou ndio jina lake. Djimon Hounsou, nikaamua kupiga naye picha ya kawaida. Yuko strict sana. Sasa nilivyoona ile picha kama imefade kidogo, nikataka nipige naye selfie, akaniambia no, you had one choice. Lakini ilinifundisha kwamba mtu anapokupa choice za kuchagua inabidi uwe na choice ambayo ni ya msingi sana, lakini wengine wote sidhani kama imekuwa experience ngumu. Wachezaji kwa mastaa mbalimbali ni kitu cha kawaida ambacho kwa sababu ukikutana nao pale wanakuwa wanafahamu haupo kwa bahati mbaya, na pia lazima maintain professionalism. Wakati wa ku socialize mna socialize, wakati wa kufanya mambo ya msingi mnafanya, lakini it has been a great journey, imekuwa ni exposure nzuri sana binafsi yangu, na namshukuru Mungu kwa yote ambayo nimeshafanikiwa kuyafanya na watu wote ambao nimefanikiwa kufahamiana nao.
Kwa ulikuwa unapata nafasi ya kufika zile sehemu ambazo walikuwa wanafika kina Kanye, kina Quavo?
No, so okay, basically kwenye zile, kwa mfano nilipishana na Chance the Rapper. Nimepishana naye nikamsalimia. Unajua bahati kuna watu nakutana nao huwezi ukaa ukapiga nao picha kwa sababu ya ule utaratibu ama ule waraka. Quavo pia kwenye Celebrity Game, wasanii wengi nimekutana nao, lakini kwenye ikishafika ule muda wa game unaweza ukakaa nyuma yao, kwa maana kuwa eneo la nyuma, kwa sababu mimi nakuwa na beji ya uandishi wa habari, lakini kwenda pale courtside wanazuia, na pale huwa panakuwa pana watu sahihi, kwa sababu hawapendi kutengeneza attention ambayo haina maana ama kutengeneza kitu ambacho kitakuwa kinawaondoa wale watu nje ya utaratibu. Unajua wale wanakuja kwa special invitee, na ile eneo ni la watu ambao wamelipa fedha nyingi sana. Ile courtside ni eneo ambalo linaheshimika kwa kiwango kikubwa, kwa hiyo sio kila mtu anaweza kuaccess. Lakini huku kwingine wakiwa wanaondoka ama kwenye maeneo ya kuondokea, kuna maeneo mengi wanaotakiwa kuondokea ni maeneo ambayo pia mimi nakuwa na access nayo, so huko ni rahisi kukutana nao. Lakini mara nyingi unaweza usinione kama nimepiga picha na wao na nini, kwa sababu mara nyingi focus yangu inakuwa kwenye kazi na kuhakikisha kwamba kile kilichonipeleka pale ndio kitu ambacho nakifanya kwanza.
Okay, yule kiongozi wa NBA na pia ni kiongozi wa NBA Afrika amekupa shavu kubwa sana, kitu ambacho kimekuwa story na gumzo kwa watu wengi. Tuanzie hapo.
Anasema mliwahi kukutana mara kwa mara na ulikuwa ukimuelezea kuhusiana na kitu ambacho ulikuwa nacho kuhusiana na mpira wa kikapu.
Kiukweli focus yangu ilikuwa ni kutumia nafasi ya uandishi wa habari kuweza kutaka kuleta impact. Mimi nilikuwa nimecheza mpira wa kikapu lakini haikuwa kwa level ya ushindani, lakini kuna vijana wengi sana. Nimeshaenda kanda ya Ziwa Mara, nimeshaenda Arusha, unakuta vijana wengi sana ni warefu sana na unahisi kabisa wanaweza kunufaika, lakini hapajawahi kupatikana mtu ambaye amewahi kupeleka lile wazo mbali na kujaribu kuleta kitu cha tofauti. Kwa hiyo nakumbuka nilianza na program inaitwa Bounce, ambayo wakati najiandaa kuiregister nikakutana kama ulivyomtaja Amadou Gallo Fall, ambaye yeye ni mkurugenzi mtendaji wa NBA Africa, lakini makamu wa rais wa NBA na ni rais wa sasa hivi wa ligi mpya inayokuja ya Basketball Africa League. Nikakutana naye nikamwambia, hiyo ni 2017 nakumbuka, nikamwambia Amadou, nina hiki na hiki na hiki, nahitaji msaada wako, nahitaji engagement. Akaniambia we can do it, tunaweza tukafanya. Nikatuma proposals kwa baadhi ya watu wa NBA ambao wanahusika na mambo ya ufundi na utendaji. Wakaniambia NBA kukupa logo yake kuitumia sio jambo dogo. Kwa hiyo let's start tuone hii progress unaoifanya inaendaje hivyo. Lakini Amadou mara ya pili nikakutana naye 2017 hiyo hiyo, nakumbuka ya kwanza kwa South Africa, nikakutana naye Senegal, akawa ananipa moyo. Nikaja nikakutana naye 2018, akanipa idea, akanambia sikiliza, kabla hujaiandikisha na hiyo Bounce, mimi nakushauri hebu fikiria uwezekano wa kuchukua project ambayo mimi nimeianzisha takriban miaka 20 iliyopita, ambayo akiwa anaongelea ni SEED project, ambayo kirefu chake ni Sports Education and Economic Development, kwa maana kwamba kutumia michezo kuweza kufanikisha ukuaji wa sekta ya elimu na sekta ya uchumi kwenye bara la Afrika, ambao ndio lengo lake. Kiukweli mimi ile ni project kubwa kwa sababu inafanya kazi na NBA moja kwa moja, na kwa sababu lengo langu lilikuwa ni kufanya kazi na NBA, nilihisi ni opportunity kubwa. Lakini hiyo nakwambia ni 2018. Fast forward tumekuja kuipata 2020, miaka mitatu tangu nimeanza kufuatilia. Kwa hiyo ndio maana unaona kwenye hiyo clip ambayo nadhani hata ukiicheza utasikia nakwambia kwamba nimekuwa tukifuatilia na back and forth, back and forth kwa miaka mitatu, lakini at last ipo na ishaandikishwa hapa Tanzania. Bado swala la kulaunch na kuweza kufanya iwe ni mwokozi mpya wa vipaji vingi hususan vya mchezo wa mpira wa kikapu, kuweza kuvifikisha mbali, lakini pia kuwapatia vijana wa elimu ya bure, lakini elimu bora kabisa, ili wao waweze kufika kwenye ndoto ambayo walikuwa wanaikusudia. Aidha tuwe tuna watu ambao wamecheza mchezo wa mpira wa kikapu, ama tuwe tuna madaktari wa michezo, tuwe tuna namna nyingi za kuweza kutumia michezo kufanikisha na kuboresha mtaala wa elimu wa Tanzania.
Kibongobongo nahisi umetusua. Yaani wewe mkurugenzi wa NBA bana Afrika amekupa wewe shavu. Yaani wanaamini katika utendaji wako unapokuwa boss means unapewa ofisi, unapewa nafasi ya kuajiri watu na yani hivyo, yani ndio kitu kikubwa, picha kubwa ambayo wabongo wanayo na wanatamani labda kufahamu.
No, unajua na hilo ndo tatizo, kwa sababu watu wengi wanaiona kama shavu. Ndio ni shavu kwa sababu nafanya kazi na watendaji wakubwa, lakini ni madaraka ambayo ni mzigo pia kwangu mimi binafsi, kwa sababu nitatakiwa nisafiri niweze kufanya kazi kutafuta wa vijana. Na labda tu nikueleze formula ilivyo. Formula ilivyo ni kwamba ili SEED ifanye kazi lazima nitenganishe takriban makundi matatu ya watu. Tunaanzia kundi ambalo ni la vijana wenye miaka 5 mpaka 14 ambayo hawa wanaitwa Seed School, lakini pia tuna vijana ambao itakuwa ni Junior Seed ambao ni miaka 14 ile mpaka 17, na tutakuwa tuna Elite Academy. Kwa hiyo inavyofanyika ni kwamba wale vijana wadogo, manake wale ndio tunaanza kuwafundisha basic fundamentals za mchezo wa mpira wa kikapu. Wakati huo huo tunahakikisha kwamba darasani wanafanya vizuri ama wanafaulu. Wakitoka pale wana graduate, yani wanavyo graduate wanatoka pale wanaingia kwenye Junior Seed, ambayo ile Junior Seed inakuwa inawaandaa sasa na zile hapa ndo tunakuwa tunaangalia, je, wenye vipaji zaidi vya mpira wa kikapu ni nani? Je, ambao wanapenda sayansi na wanapenda mchezo wa mpira wa kikapu ni wakina nani, ili tuweze kuwaingiza kwenye utaratibu wa kupata elimu wakaende kutusaidia kwenye upande mwingine. Je, tunaweza kupata wanasheria ambao watatusaidia kwenye swala zima la michezo? Na je, kwa hiyo pale tunakuwa tunajua sasa tunadili na nani, na baada ya hapo inaenda kwenye Elite Academy, ambayo hii Elite Academy inakuwa inachukua zile cream tu ambazo zitakuwa ni miaka 17 na 18 ambazo wao wanacheza mpira wa kikapu pure tu. Kwa hiyo hawa target yao inakuwa ni kupata scholarship kwa ajili ya mchezo wa mpira wa kikapu. Haimaanishi Wengine wanakosea, hapana. Au wengine tunakuwa tunawachukua sasa na kuanza kuwalea kwenye system ambayo inawafaa wao, ambayo kama ni mtu anataka kuwa mwanasheria apate scholarship ya sheria, kama ni mtu anataka kuwa daktari apate scholarship ya udaktari, ili tuje tupate watu sahihi wa kuweza kutusaidia kwenye swala zima la michezo, kwa sababu michezo vipaji tunavyo, lakini tatizo ni kwamba hatuna wapenzi wa mchezo wa mpira wa michezo ambao wanatamani kuwa madaktari wa michezo, hatuna watu wanaotamani kuwa wanasheria kwenye ile eneo la michezo, hatuna watu ambao wanatamani kuwa wanasiasa lakini wakiwa na ndoto ya kukuza michezo. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo tunajaribu kulifanya. Kwa hiyo ili niweze kutengeneza watu wote hawa ni kazi kubwa ambayo iko mbeleni. Kwa hiyo na pia sio kwamba NBA wanakuja wananiletea dola 100,000, dola 200,000, dola 300,000 wananiwekea hapo, hapana. Wenyewe wananipa platform ambayo platform ndio hiyo NBA, watendaji, wachezaji wanaweza kuwa wanakuja kila mwaka, lakini ni mimi kuweza kutafuta partners ambao wapo tayari kufanya mabadiliko kwenye taifa letu na kuweza kutoa ili wazo watu waweze kuliona kwa kiwango kikubwa kwamba ni wazo ambalo limelengwa kuhakikisha kwamba vijana wanapata fursa, vijana wanapata kuweza kutumia vipaji vyao, lakini pia tunaboresha elimu moja kwa moja kwa sababu tunafundisha michezo, lakini tunahakikisha kwamba tunajua huyu mtoto anataka kuwa daktari, huyu anataka kuwa nani, kuwakuza kwenye misingi hiyo, na lazima tuhakikishe kwamba tunashirikiana na shule kuweza kuhakikisha kwamba ile elimu wanaoipata darasani wanakuwa wanasoma kweli ili waweze kuqualify kuingia kwenye hizi academy. Na ukiangalia, ukienda mbali zaidi utakuja ugundue kwamba kwa mfano tuna hawa miaka 5 mpaka 14 ambao ndo tunasema ni seed school, ambao wao unakuta tuseme wako 1000. Tutakuwa tuna junior seed kwa mfano wako 500. Kwa hiyo wale 500 junior seed kila mmoja lazima awe na hawa wa seed school wawili. Ama kama tuseme wakiwa 100, maana yake kila mmoja lazima awe na wadogo zake 10 huko chini. Na hawa Elite Academy pia lazima wawe wana wadogo zao kwenye hii junior seed. Kwa hiyo ukija kuangalia maana yake ni kwamba hata siku nikiwa nataka kujua mwendelezo wa kimaendeleo kuanzia elimu mpaka kimichezo, nikizungumza na kocha mmoja ananipa ule mtiririko. Kwa hiyo ile network inakuwa ni moja ambayo imeunganika kuanzia chini mpaka juu. Na ndio maana sio kazi nyepesi, ni kazi ambayo ni ngumu sana, ambayo itahitaji watu wengi kuanzia wizara za elimu, wizara ya michezo na mabaraza ya elimu, shule mbalimbali kuweza kushirikiana nazo. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana iko mbeleni.
Okay, safi. Kwa lugha rahisi ni kwamba hakuna hela ya direct ambayo unaichukua kama mtaji.
Na hapana ila direct, lakini ndo ninavyokuambia ni safari ambayo ilikuwa ndefu, safari ambayo tumesafiri, tumefanyaje. Kwa hiyo sidhani kama inaweza kuwa tatizo kubwa, na bahati nzuri ni kuna watu ambao wameshaanza kutaka kushirikiana na nadhani tutafanikisha.
Safi. Anything to share kuhusiana sasa na hii kitu hasa kwa upande wa serikali?
Nadhani nimshukuru sana Kigwangalla, alikuwa ni mtu ambaye ali reach out na kunipongeza, lakini pia Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe kaishaniahidi kwamba tunahitaji tukutane kuweza kuhakikisha kwamba tunatengeneza utaratibu ambao utafaa kwa ajili ya kuiongoza SEED kwa upande wa michezo. Lakini pia jambo kubwa na ambalo nalitamani ni kuweza kuona kwamba curriculum ama tunasema mtaala wa elimu unabadilika, na ndio swala kubwa ambalo linafuata, kuweza kuonana na baadhi ya watendaji kwenye swala zima sekta ya elimu, naanzia kuanzia wizara, lakini pia mashule, kuweza kujua kama tunaweza kufanyaje kwa maana ya SEED kuweza kutoa msaada wa kiufundi ili kuweza kupata walimu ambao kama wanaenda mashuleni wawe wanajua michezo kuanzia wanapotoka kwenye teaching colleges. Kama ni physical education ambao tunaongelea sehemu kama UD, tuweze kufanya hivyo vivyo hivyo pia. Kwa hiyo nitahitaji sana nguvu ya serikali kuweza kupush hili jambo, lakini naamini serikali yetu sasa hivi ni serikali ambayo inatoa msaada. Kwa hiyo lengo letu kubwa ni baada ya miaka 10 ama 5 tuwe tuna facility ambayo ni arena ambayo ni ya tofauti sana. Hata nikikupa ule mpango wetu ambao tayari project ishaandikwa, ukiangalia utaona kabisa wapi tunaanzia, wapi tunakwenda, lakini lazima tuwe tuna arena ambayo baadaye itakuwa ina mafanikio makubwa, sio tu kwa ajili ya vijana ambao watakuwa wanacheza mpira wa kikapu ama boxing ama tennis, bali hadi wasanii, kwa hiyo conferences. Kwa hiyo hilo ndo lengo kubwa, lakini naamini Seed Project inakuja kuwa game changer kuweza kusaidia vijana, lakini pia na watu wa sekta mbalimbali kuweza kufanikiwa kwenye swala zima la michezo, lakini pia tunatumia michezo kuboresha elimu na kuwasaidia watu kujikwamua kiuchumi.